Ubaya Ubwela, Ubaya Ubwela itakuwa uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam kwa kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya APR kutoka Rwanda. Kitaumana kwa wababe yao ndani ya uwanja kusaka ushindi na utambulisho wa wachezaji wapya na wale waliokuwa na kikosi hicho kwa msimu wa 2023 2024. Katika usajili, Simba haijatikisa kwenye anga la Bongo kutokana na kuwa na wachezaji wenye majina ya kawaida tofauti na watani zao wa jadi Yanga, ambao wao wanatarajia kutambulisha pia wachezaji wao na benchi la ufundi Agasti 4, 2024. Gumzo kubwa kwa Yanga ni Clatous Chama ambaye alikuwa ndani ya Simba msimu wa 2023 2024, alifunga mabao 7 na pasi 6 za mabao kibindoni. Ni Mutale Joshua anatajwa kuwa mmoja ya mchezaji ambaye amefanya vizuri katika maandalizi kambini nchini Misri, akiwa ni mmoja wanaopewa nafasi ya kufanya vizuri. Kambi ya Misri imegota mwisho na msafara wa Simba tayari uko njiani kurudi nchini kwa maandalizi ya mwisho kuelekea Simba Day, ambapo tiketi zake zinaendelea kuuzwa kwa sasa vituo mbalimbali, na mpaka sasa tunaambiwa sold out, kwamba uwanja umejaa. Huo ndo ubaya ubwela. Elewa vizuri. Ahmed Ally ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano pale Simba, ameweka wazi kwamba kazi kubwa itakuwa kwenye utambulisho, huku mipango ikiwa inakwenda vyema sawa sawia, mipango inakwenda BA. Wanaambiwa uwanja wa Mkapa tiketi zote zimekwisha nunuliwa. Userious ni mkubwa mno kwenye burudani. Sasa atakuwepo Alikiba, lakini pale pembeni atakuwepo Mwamba wa Kaskazini, amzungumzia Joh Makini, atakuwa Chino Kidi. Kuna ngoma mpya pia ipo ya Alikiba, Joh Makini pamoja na Chino Kidi, Ubaya Ubwela. Simba Day 2024 mapema kabisa Simba imevunja rekodi, naweza nikasema siku tatu kabla ya Simba Day yenyewe uwanja umeshajaa. Zile tiketi za Platinum 100%, VIP A 100%, VIP B 100%, VIP C 100%, machungwa 100%, lakini pia mzunguko 100%. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Endelea kuifuatilia Walter News, Walter Habari.